Kona alikuwa anapiga na mguu wa kulia, yule bwana akahama, akahamia mguu wa kushoto, akaenda kupiga kona kwa mguu wa kupigike mwanzo mwisho. Mimi ndo furaha yangu. Yaani kuteseka kwa Yanga, kufungwa kwa Yanga, mimi ndo furaha yangu. Ali Salim wamepeleka timu Afcon. Hawana hata dalili ya kucheza. Mmoja anakaa juu ya dari, mmoja anakaa kwenye benchi. Seka mwingine pale katikati.
Mpya huyo.
So mpya wale wale, si yule kocha anaweza kugeuza kopo likawapipa. Imba yule tunaye, tunatamba naye, anacheza namba 6 kila mechi yellow card.
Chama huyo.
Sisi tukivaa jezi zetu hizi tunaonekana tunajidai. Yaani mtaani mimi pale napita nasalimia watu haiti. Huyu bwana tungeanza naye msimu huu. Sijui hata kama ingekuwa tumefungwa hata mechi moja.
Kama mngeanza neno. Hujaona mtu kapiga hat-trick Prince Dube, hujaona hiyo?
Na yule anaenda Kapanzi naye hujamuona.
Simba ndio mama nenepa ndani ya siku moja tu.
Tutapasuka, mimi napoelekea hata jezi size nitakosa.
Leo tena Dube anatoka na hat-trick.
Hawezi kufunga hat-trick. Yule mgonjwa wa ndunda bwana, chizi amsahau shangazi yake.
Ngoja. Kuja kumuona ndugu yangu Mwarabu, yeye anajiita Mwarabu wa Simba, lakini jina lake anaitwa Abubakari, baada ya timu yake jana kumkanda mtu goli 5-2. Kwema lakini fresh kabisa.
Kwema kwema kaka, karibu. Salama salama.
Bana, tano nyingi.
Tano kono la nyani.
Kono la nyani hiyo.
Ukitaka ujue wingi wa tano zigeuze kuwa chapati. Utajua wingi wake.
Afu anze kula moja baada ya nyingine.
Alafu ule mmoja baada nyingine.
Panakuwa pagumu.
Pagumu sana.
Bwana, jana Kagera hawajawa wagumu kweli?
Kagera hajakuwa mgumu, ile yule inaitwa mwana ukome, hatutaki mazoea.
Mwana ukome hamtaki mazoea.
Hatutaki mazoea. Hatujapoteza mechi yote ya ugenini na sioni dalili ya kupoteza.
Hauoni dalili ya kupoteza?
Sioni dalili ya kupoteza.
Kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Yaani hata utishiki Azam hivi watu kama
Azam kaama hadi nchi kapeleka nchi nyingine Zanzibar huko, tukaenda tukamkanda huko huko mbili za mkwezi.
ugenini huko huko nchi ya watu.
Huko huko tukaenda tukamkanda mbili za mkwezi.
Hivi ile kumbe ni nchi.
Sasa Zanzibar sina rais wake na kila kitu chake, au hujui?
Hiyo naifahamu hiyo.
Nchi lakini ndo mwanetu, jirani yetu.
Mkapiga hivyo hivyo.
Tukapiga huko huko, hatuangalii sisi pa kupiga.
Elia Mpanzu umemuona lakini?
Elia Mpanzu bwana, kweli zama zinaenda afu zinarudi.
Zama zinaenda?
Alafu zinarudi. Jana nilivyomuona Elia Mpanzu, nimemkumbuka mchezaji mmoja fundi anaitwa Santi Cazorla.
Santi Cazorla Arsenal hiyo.
Santi Cazorla historia yake, interview moja bwana mmoja anaitwa Danny Welbeck. Wakati anasajiliwa Arsenal, alikuwa yuko kwenye majeruhi. Sasa mimi siku ya kwanza naenda London Colney, ndio uwanja wa mazoezi wa Arsenal. Nilipofika pale nilitumia nusu saa nzima kumwangalia Santi Cazorla anatumia mguu gani. Ujue ukiwa unatumia miguu yote miwili lazima kuna mguu ambao ni natural, alafu mguu mwingine unaufanyisha mazoezi.
Unaulazimishia lazimishia.
Yaani utakuwa mmoja uko wiki. Akasema nimetumia nusu saa nzima nimeshindwa kuelewa mguu wiki ni upi wa Santi Cazorla. Na kuna mechi moja inapigwa kona, Captain Koscielny anampigia miruzi Santi Cazorla, switch switch. Kona alikuwa anapiga na mguu wa kulia, yule bwana akahama, akahamia mguu wa kushoto akaenda kupiga kona kwa mguu wa kushoto. Yaani ule akabadilisha mguu kutoka mguu wa kulia akaenda kupiga mguu wa kushoto. Jana nimemwona Santi Cazorla mpya.
Yaani ngoja ngoja. Yaani wakati inapigwa kona alikuwa ameanza kujiandaa kupigia kulia.
Anapiga na mguu wa kulia.
Akaambia bwana badilisha.
Kapteni akampigia mruzi, hapo akamwambia switch. Yule bwana akabadilisha mguu akaenda kupiga na mguu wa kushoto.
Wewe.
Jana nimemwona Santi Cazorla mwingine.
Wacha we.
Hii dunia ina maajabu bwana.
Ina maajabu.
Mungu atupe umri tuione Simba hii bwana.
Kwani kipi ambacho kakuvutia sana jana yani Elia Mpanzu?
Elia Mpanzu anatema mate kulia anafikia kushoto. Jana watu na sijui kwa nini kocha ametunyima raha. Yaani kama ni kiingilio tumetoa hela zetu alafu ndo msanii yuko jukwani.
Kwa nini?
Si tungerusha chupa. Yaani unamshushaje msanii ambaye ndo sisi tumelipa kiingilio kuja kumuona?
Mmemfuata. Alafu ndio unamshusha.
Yule bwana anajua mpira bwana.
Elia Mpanzu huyo.
Alikufa Mungu amrehemu.
Bwana. Kwani
Kuna mwingine sasa Mkojani yule ananikumbusha mtu mwingine anaitwa Alexander Lebu.
mkoja ni upi tena?
Mkojani si yule nani Awesu Awesu alisema mimi kuliko kucheza Simba ni bora niende zangu Pemba nikavue samaki.
Awesu Awesu kumbe.
Yule anacheza kama mfanyakazi, anacheza kama mpenzi, anacheza kama mshabiki, yuko razi kufia uwanjani.
Awesu Awesu.
Alexander Lebu, unamkumbuka Alexander Lebu Arsenal nyingine hiyo? Alikuwa mwembamba hivi, yani mguu kama mua hivi. Wewe unasema nikimwekea bambi na mvunja, lakini sasa uchukui mali mguuni.
Weka bambi uone. Bwana we. Awesu Awesu huyo.
Anakufinya hadi unatoka ngozi. Ndani ya box apigi bila kukufinya. Awesu Awesu huyo. Katoka Awesu Awesu ndio ile nilokuwa nakwambia sasa, timu ya moto. Anatoka moto anaingia moto. Anatoka Awesu Awesu anaingia Chasambi anapiga assist 3.
Assist tatu. Hat-trick assist hiyo.
Sasa wewe unatakaje?
Bwana we.
Unatakaje?
Simba ndio mama nenepa ndani ya siku moja tu.
Tutapasuka. Mimi napoelekea hata jezi size nitakosa.
Jezi utakosa.
Nitakosa size, itabidi tutoe special order.
Yaani size ya kuvaa utaikosa.
Ya kuvaa size nitakosa.
Sababu sasa unavaa X3 na haitoshi.
Haitoshi. Alafu kaongezeka Elia Mpanzu.
Na bado hapo mambo mengine yanaendelea.
Mambo yanaendelea.
Kwa itakuwaje sasa?
Bwana, umeona mchezo wa watani zako juzi?
Ah, ile gari ya mkaa ile.
Gari ya mkaa tena.
Gari ya mkaa triple garage triple shamba ile.
Kwa nini sasa?
Sasa wewe uone.
3-2 ile.
Si imeenda ile imeenda safari. Leo inaenda garage. Gari ya mkaa ni triple shamba triple garage.
Kwa pale ilienda safari.
Imeenda safari leo inaenda garage.
Kwa leo wajiandae kuipeleka gereji.
Wataenda garage.
Lakini hujaona mtu kapiga hat-trick Prince Dube, hujaona ile?
Na yule anaenda kapanzi naye hujamuona.
Nani wewe?
Kipa anadaka hivi kama anamkumbatia mwari.
Komeni. Komeni.
Ah, yule panzi bwana, hamna kipa anadaka vile. Mimi nikifanya mazoezi wiki mbili tu nachukua namba kama kipa yule.
Yaani ukifanya mazoezi wiki mbili unamtoa Komeni.
Nachukua namba pale. Shehe, mpira unadakwa vile, wewe mpira unadakwa vile. Mimi sina skills yoyote, sina mazoezi yote ya ukipa, siwezi nikadaka mpira vile.
Kama Komeni.
Wale ni bahati yao tu, walikuwa wapigi golini yani. Yaani wamekuja kushtuka dakika za majeruhi.
Ndio
Lakini wale shoot on target mbili goli mbili.
kwa wangekuwa unapiga mapema zile.
Wangekuwa wanapiga mapema tu, yani Jobu sana sana ndo kaibeba timu mabegani. Lakini zile blocks zile zingekuwa zinapita zile. Ah, walete.
Walete.
Siku nyingi sana.
Jana umemwona Steven Desse Mukwala na migoli yake.
Fundi huyo, fundi bwana mimi sijui yani sijui hata niongee nini, naweza nikalia hapa mbele ya kamera. Yaani anakufinya alafu anapigia kula anapotagia njiwa Desse Mukwala.
Bwana wewe.
Hajaenda kuombewa bado.
Ajaenda kuombewa.
Hajaenda kwa padri wala kwa shehe wala kwa mganga.
Hiyo ni yeye kama alivyo.
Kocha tu kamwamini, kwambia bwana nakuamini, huu juzi kapiga mbili mlipe.
Na kwa ile alikuwa anamlipa Ateba ile.
Anamlipa Ateba. Sasa mechi ijayo Ateba atakiwa aanze.
Aanze. Mbona sasa kocha mtoko kama mnamchanganya changanya?
Kocha sisi hatumchanganyi, sisi ndo tunavyotaka vile. Ukiingia ndani mchuzi moto, supu moto, chai moto, mkate moto. Ushawahi kula mkate unatoka bakery wa moto kabisa.
Sasa si mtihani huo.
Sisi tumefanya kazi bakery tunajua.
Ah, wewe umefanya kazi beka.
Kwanza mkate ukiwa moto hata slice yenyewe haukatiki. Yaani kukata kwenye ile mashine hadi upoe.
Haukatiki.
Sasa unapewa ule na chai ya moto.
Unywe.
Unywe.
Na huko unaambiwa huko ngoma huko alikuwa anaonyesha jamani leo mbona kama hiyo mechi kama mlikuwa mshaandaa matokeo hivi.
Kaka mkubwa kapteni yule bwana, yule sana ona mbali.
Akawa anafanya hivi watu.
Anaambia wadogo zangu inawezekana, kono la nyani inawezekana.
Katoka goli 3 zimeingia goli 2 za
Zimeingia mbili. Chasambi akamwambia kaka mkubwa, maelekezo yako sisi tunayafanyia kazi. Tuna makapteni kama sita pale, wote wanaweza kuvaa kitambaa.
Captain City.
Kuna Shabalala, kuna huyo Ngoma, kuna Kapombe, kuna Manula. Yani makapteni wote, yani wote wenye kaliba kuongoza timu, wote wenye sifa kuwa viongozi. Kama nane.
Kama 8.
Na Elia Mpanzu Santi Cazorla kaongezeka.
Kwa hiyo Elia Mpanzu anaitwa Santi Cazorla sasa hivi.
Santi Cazorla fundi boli.
Wewe.
Fundi boli kweli kweli, anajua hadi anakera.
Nasikia mlikuwa mna shida naye kweli yani hivi.
Ah, wametuchelewesha bwana, lakini kila kitu bwana na wakati wake. Kila jambo bwana Mungu ameshalikadiria na wakati wake. Huyu bwana tungeanza naye msimu huu, sijui hata kama ingekuwa tumefungwa hata mechi moja.
Kama mngeanza naye msimu
Kama tungeanza naye msimu ile ngaa mechi ya kwanza ngaa na yeye yumo ngaa, hajaenda zake kule nani wapi Belgium.
msingefungwa. Genki kule.
Ah, tungekuwa na pointi hata 200 sasa hizi.
Pointi 200 kwa mechi ngapi hizi? Siku 13 tu hizi hapa.
13.
Zinafikaje 200 sasa?
Yule kila akicheza, hata kama kacheza kachukua pointi 3, kachukua clean sheet. Diarra kachukua nani, Kamara kachukua clean sheet. Yeye kachukua tuzo ya man of the match. Pointi ngapi hizo?
Kwa hizo ni pointi zote tofauti. Alafu jana mmeruhusu goli 2. Magoli mepesi.
Sasa
Vijana wanapita tu pale.
nyingine ili wasichoke. Ujue kwanza yule kocha Fadlu hazoeleki. Wewe ukimpigia mahesabu utakuja kukabwa na Shefondo Maloni. Kakwanzia na Karabu.
Sanaanza Hamza na Karabu.
No Kibu no problem, no Balua no problem, no Shefondo Maloni no problem. Kesho kutwa utamkama no Spiderman no problem. Tuna makipa wawili wako benchi ambao ni national team starter. Aishi Manula, Ali Salim. Wamepeleka timu Afcon. Hawana hata dalili ya kucheza. Mmoja anakaa juu ya dari, mmoja anakaa kwenye benchi.
Mmoja anakaa juu ya dari.
Juu ya dari kule wanapokaa panya, mmoja ndo anaanza mbao ndefu.
Pale amekaa Spiderman Pinpin.
Spiderman, Pinpin Kamara. Anafungwa huku anang'ata meno, anasikitika, inakuwaje mnaruhusu mtu apige?
Mbona kama yeye mwenyewe anataka kuruka kwenye hajaruka.
Hakuna ile mabeki wamedelay, hawajaweka hawaja block pale mapema. Hawajafanya covering ya kumaki mtu, ndio maana mtu kapiga akafunga.
Sema sasa katika goli 2 alizopata Kagera wewe ulipenda lipi?
Mimi sijapenda goli hata moja.
Kwa nini sasa?
Magoli yote kama zawadi wamepewa tu.
Waambia kama zawadi kwamba wasichoke.
Kama zawadi tu ili wasichoke.
Bwana leo anacheza Tanzania Prison na Yanga, mtani wako pale.
Ah, wewe mimi namuombea njaa tu.
Muombe njaa.
Njaa tu.
Yaani kwa nini umuombee njaa
Mimi nitamwombea heri Yanga bwana wewe.
wewe?
Mimi siwezi nikamwombea mazuri Yanga. Apigike mwanzo mwisho, mimi ndo furaha yangu. Yaani kuteseka kwa Yanga, kufungwa kwa Yanga, mimi ndo furaha yangu.
Kwa mfano kama juzi na Mashujaa ulipenda zile goli mbili za Komeni zile.
Ndio maana nakwambia nasikitika wale jamaa hawajashtuka wakawa wanapiga mapema golini.
Kufika sasa ndio ulikuwa mtihani.
Wangepiga tu mbali. Jana hujamwona huu alivyojaribu mita 40 ile.
Akapiga hiyo.
Kipa akaomba Mungu akapaka rangi upepo.
Kama kapaka rangi upepo.
Akapaka rangi. Unajua ukipaka rangi upepo unasimama juu hivi unafanya hivi. Ile kupaka rangi upepo mpira ukaenda akautoa.
Goli ndani.
So goli ndo akaiokoa ile mita 40 ile ya mbali ile.
Ile mbali ile. Alikuwa shamchungulia ile.
Hata wewe faulu ile anaifuata nani?
Hivi Prison sio wagumu kama unaweza kumzuia Yanga?
Prison bwana, ujue hizi timu hizi hawana ugumu wanapocheza hapa.
Hawana ugumu.
Alafu wale wanachezaga sana kwa ahadi bwana, kuna milioni 30. Ushaelewa? Sasa wale leo hujasikia hata kelele kuna milioni 30.
Hawajapewa.
Ngoja tucheze nao sisi, wataikiwa milioni 40 mkishinda hii. Mkishinda milioni 40, mkipata sare milioni 20. Anacheza na mnyama. Sasa mnyama huyu hata wapewe mgodi wa dhahabu wanakufa kokote.
Wanakufa.
Na uwanja sasa hivi tunataka wachague wao. Mnataka kucheza wapi?
Ngoja, yani mnyie mkiwa nyumbani au wao wakiwa nyumbani?
Yoyote, si wale si uwaga mechi za kama wa Tabora hawa kule kwao wanatutaka sisi tuende Kambarage. Sijui wamewekewa milioni ngapi na sijui nani amewekea zawadi.
Wewe unamfahamu aliyeweka?
Mimi na sisi dunia kijiji bwana.
Nani huyo?
Sijui nani kiongozi mmoja hivi amesema akifa huyu
Tabora.
mzigo huu hapa Tabora.
Na Tabora wanawapiga ni kweli.
Sasa pale sisi refa atasimamisha mpira, ngoja tuhesabu hawa Simba hawajazidi.
Game na Tabora hiyo.
Game na Tabora. Wasipokula miguu ya bajaji wale sijui.
Ndio. Hiyo sio kwa balai.
Utachagua ufungwe na Ateba, ufungwe na Mukwala, ufungwe na Santi Cazorla au Alexander Lebu Mkojani.
Alexander nani?
Alexander Lebu. Wewe nenda kamgugo huyo mwamba mmoja alicheza Arsenal afu akaondoka akaenda Barcelona. Yaani mkavu mwembamba, yani mguu wake kama mua. Yaani unavyomuona yule Mkojani tofauti rangi tu. Na yule nywele zake nyingi zilikuwa zinaanguka za kizungu, huyu kaeka rasta.
Rangi tu.
Tofauti rangi tu.
Bwana anasikia Kibu kaondoka, sasa inakuwaje?
Kibu hajaondoka, Kibu kaenda vacation. Ndio maana nikamwambia no Kibu no problem. Simba matumizi ya pesa hayo. Kipato huleta majivuno, riski mwanzo wa chuki ndio hiyo hapo.
Akipata leta majivuno.
Riski mwanzo wa chuki.
Asa nini kinasababisha mpaka uzungumze hizi kauli mbili?
Si riski mwanzo wa chuki, wewe uone kama Simba tayari Mungu kashafungua. Sasa hivi sisi tukivaa jezi zetu hizi tunaonekana tunajidai. Yaani mtaani mimi pale napita nasalimia watu hawaitikii. Naonekana ujamaa anajidai tu, anabadilisha jezi za Simba, anabadilisha kapelo za Simba.
Kumbe haya maisha kwako ya kawaida tu.
Ya kawaida, afu mwanzo alikuwa zivaliki. Sasa hivi zinavalika. Sasa wewe unanionaje mimi najidai?
Hivi ngoja, mwanzoni mlikuwa mzivai kwa sababu gani?
Ai, miaka ya nyuma bwana tumeishi kwa shida sana, zilikuwa zivaliki bwana.
Zikawa zivaliki hizo.
Lakini sasa hivi mimi ukinipa mwaliko Ikulu, ukinipa mwaliko kwenye harusi, navaa jezi ya Simba, acha unione najidai. Alafu huwezi kuniuliza umenipa kadi na kadi na jina langu, naingia.
Unavaa tu. Haujasema tuvae vipi?
Hakuna dress code, naingia na jezi ya mnyama kokote vile. Iwe Ikulu, iwe harusi, iwe sijui nini. Umenialika, hakuna dress code. Navaa ninavyojua mimi. Naingia na jezi ya mnyama.
Bwana mimi nataka unipe matokeo ya leo, yani unatamani matokeo ya leo yaweje? Yaani tamaa yako unatamani yaweje tu matokeo.
Agongwe hata cha mkwezi kimoja cha nguruwe watoto 100 wapaki basi watoto, lile basi la Mourinho lile. Wapaki basi mwanzo mwisho. Sisi tu embelu embelu huku mtaani.
Game ishe. Leo tena Dube anatoka na hat-trick.
Hawezi kufunga hat-trick. Yule mgonjwa wa ndunda bwana, chiza msahau shangazi yake.
Ngoja kwa sababu ngoja ndunda ndo ngoja gani sasa?
Miguu na mijipu yote ile.
Miguu ya Dube na mijibu.
Haina mijipu, si ndio maana kaenda kuombewa.
Bwana Ateba kaombewa vile vile.
Mukwala akaombewa na nani?
Sasa tuzungumze Ateba sikaombewa lakini
Ateba hajacheza mechi iliyopita. Sasa haya wana uwezo wa kufanya rotation ya kumtoa Dube, unamweka nani?
wanamwacha Mzize pale.
Mzize yeye na kipa juzi kakosa.
Baleke je?
Ndio akimweka Mzize wanapata sare, wala watoto wanapaki basi dakika 90 wanaweka wao.
1-0 hiyo.
Baleke bwana, unataja wachezaji bwana hata hajulikana anacheza timu gani. Wewe mchezaji timu ina mechi 13, 12, wewe umecheza mechi moja. Tena dakika kadhaa, huo mchezaji shehe.
Na alicheza kati ya chuma, unakumbuka hiyo?
Mechi gani?
Si ile ya nani Coast ile.
Na baada pale umemwona mechi gani?
Chali.
Mazoezini hana namba.
Mazoezini ana.
Hana namba. Huku anayekuwa Dube anaanza, huku anayekuwa Mzize. Wewe mchezaji ana kilo 99 sijui pointi ngapi, atacheza wapi?
Watu wanaingia. Baleke huyo.
Wewe mchezaji achwe na Simba wewe anajua. Simba ikuache wewe unajua.
Yaani kama ukiwa unajua uachwe.
Kuna mchezaji walipita matarumbeta tunaye na tunatamba naye.
Chama huyo?
Anacheza namba ngapi?
Yuko injury.
Ana assist ngapi?
Yuko injury.
Kwa hiyo toka msimu uanze kaanza na injury.
Yaani kwa sasa hivi hachezi kwa sababu ana injury.
Ndo nakuuliza toka msimu uanze hajacheza mechi hata moja.
Ila wewe bwana Abubakar unaonekana wewe Chama alikuuma kwenda Yanga.
Aliniuma bwana mimi Chama, kuna mtu anaitwa Aua, ananikumbusha mchezaji mmoja anaitwa Juninho Pernambucano. Ukipata faulu penalti kwake. Anapiga kula anapotagia njiwa. Unamjua Juninho Pernambucano? Afu jana leo soka la Ulaya ulifuatilia. Kuna mwamba na alicheza Olympique Lyon Brazil huyo. Anaitwa Juninho Pernambucano. Ukiublock mpira ukiuzuia aiza uvunje mbavu mbili au uzimie ukikupiga usoni.
Akipiga yeye hiyo. Faulo kama penalty.
Faulu kama penalti, kama Arsenal kona penalti.
Wacha we. Arsenal sasa hivi mko vizuri.
Hamisi mimi ukineke Arsenal na Simba mimi napita na Simba kwanza. Au mechi zote zinacheza muda mmoja.
Arsenal baadaye.
Mimi napita na Simba kwanza.
Arsenal baadaye tuangalia marudio.
Arsenal baadaye, baadaye. Hata nikipata matokeo tu yananitosha.
Jana
Jana sasa Simba kampiga mtu kono la nyani, Arsenal kampiga mtu kono la nyani.
inatosha. Umenenepa sasa hivi.
Mimi nakwambia jezi hazinitoshi.
Ya za Arsenal zinakutosha.
Hazinitoshi zote zinanibana sasa hivi.
Sasa mimi nataka nikupe kazi leo, angalia mchezo wa leo afu kesho tuzungumze.
Mimi nitakuangalia, lakini kama Mdakapanzi yupo golini. Mdakapanzi yupo golini.
Ndo nani sasa?
Si yule golikipa wao?
Komeni.
Huyo huyo. Kama yupo golini, awamo leo.
Awamo.
Awamo. Wale watapiga pira la kijeshi. Pira la kijeshi lile la magereza lile la kuzuia wafungwa wasitoroke. Maana wakishakukamata tu wakishakupiga pingu utoroki tena.
Utoroki tena.
Sasa wale washajua pale kuna pazia. Wakiomba Mungu moja ikazama. Wakina Mbangula wale. Ikazama moja.
Jambo limeisha.
Shughuli imeambatana na mvua tena kula kusimama.
Kula kusimama hiyo.
Sasa mvua inanyesha utakalia wapi? Maji kote chapa chapa kila sehemu.
Bakari, mimi nikuache bwana, tukaangalie mchezo wa leo bwana.
Hamna shida, sisi tunaombea njaa tu.
Ila tano nyingi.
Ndio maana nakwambia wanaona tunajidai kila ukipita wanajidai hawa. Sasa tunajidai au kipato kinaleta majivuno?
Ona jezi zile pale.
Riziki mwanzo wa chuki. Wewe kila tafutie jezi ya Yanga. Piga kamera huku barabarani onyesha tafutie jezi ya Yanga.
Nitaka kusema yule kule ule.
Zile CCM zile wana mambo yao, sijui CCM sijui nini. Sio kila kijani Yanga bwana. Ile chama tawala kile.
Haya mwingine huyo huyo.
Yuko huu Simba Sports umeona?
Boda boda yake. Basi mimi nitakuja kesho.
Karibu sana bwana.
Yanga akishampiga mtu goli 4-1.
Hawezi kumpiga nemo. Msiteka nani?
Dube
Chizi amsahau shangazi yake. Anarudi kwenye performance yake ile.
anarudi alikotoka.
Anarudi kule kule alipotoka.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba alibahatisha.
Na sasa leo ndo siku ya maombezi na muda huu sasa misa ya kuombewa na yule mchungaji wake bado. Na mechi itabidi icheze kwanza ndo akaombewe. Hawamo.
Kwa hiyo unachomaanisha wewe ni kwamba yani
Wewe mchezaji wewe kazi yako uchezi mpaka uombewe ndo ufunge. Sasa wewe mchezaji hapo kuna mchezaji kuna nini hapo?
wewe una mchezaji wako ana hat-trick wewe. Jana si wamekosa hat-trick pale goli 5 hamna mwenye hat-trick.
Wewe kuna timu pale imempiga mtu goli 5 toka ligi ianze.
Tano mmefunga nyie tu, lakini nyewe mimi mmeruhusu 2.
Mimi na goalkeeper na clean sheet 10.
Hajafikiwa na mtu yote.
Na nina Santi Cazorla usajili mpya. Wao na nani?
Naona Israel Patrick Mwenda.
Makapi hayo. Makapi. Aliachwa huku hajui, kule anajua.
Ona
Yule alioimba yule tunaye tunatamba naye anacheza namba 6 kila mechi yellow card.
Chama huyo.
Mguu mmoja mrefu mmoja mfupi, anapiga tackling ajabu sasa hivi.
Chama huyo.
Anapiga tackling unafikiria muda siri haya. Kila ukimwona ka slide yake katoa kona.
Oi.
Huyu anacheza namba ngapi huyu?
Chama huyo.
Huyu tuliimbiwa na matarumbeta tukapita naye mtaani.
Sasa ndio amebadilishwa majukumu.
Msimu ukiisha hayumo.
Wanaachana naye.
Sasa utampeka atacheza namba nani? Anacheza namba nani? Anachukua mshahara mkubwa, unacheza namba nani? Na akiachwa pale sasa wahaza, anaenda kwao Zambia, huku kashaharibu, huku kashachukua kule, ujue yule mfanyabiashara kaenda kuchukua hela yake ya kwenda kula pension, anaondoka zake.
Kumalizia.
Msimu ukiisha tena wakimwacha naye anamtaka. Na utamkuta yuko na Mungu anarukaruka, Ken Gold anarukaruka kama Saido Ntibazonkiza.
Sawa. Haya bwana, kesho mimi nitakuja nikutembelee, afu tuangalie Chama ana assist ngapi.
Achezi bwana, namba ana taasisi ataitwa wapi? Labda mazoezi.
Basi Pacome ana goli ngapi?
Ana ngapi toka anze?
Leo yani atashinda leo.
Kwa mchezaji unampangia mechi ya kushinda.
Mimi naona leo yani dalili zangu zinaniambia kabisa kwamba leo goli 2.
Hasa mechi ijayo wote hawachezi. Mechi ijayo ya Simba hachezi Ateba, hachezi Dese Mukwala.
Tunaweka striker mwingine pale katikati.
Mpya huyo.
So mpya wale wale, si yule kocha anaweza kugeuza kopo likawapipa. Yaani yule pale hata akimchukua yule bwana we Manula wewe si hauchezi, kaa namba 9 pale. Wewe umezungukwa na Alexander Lebu Mkojani, umezungukwa na Santi Cazorla, Chasambi, unachaje kufunga?
Ndio. Ndio. Hapo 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 Aisha anachukua zake 9 hizo.
Akichukua namba 9 anapiga 2 1 anaweka. Sasa yule Joshua Mutale angalia pasi anazopewa. Sasa wewe nafasi zile unachaje kufunga?
Ndio kashashindwa Joshua Mutale sasa.
Na yule tutamtafuta sasa Dube tutampigia ampeleke kwa yule mchungaji wake.
Waende wote.
Waende wote, pengine naye ana shida kama yake.
Waanze kwenda wote ibadani. Waende wote ibadani sasa.
Waende wote kule.
Bwana Mutale anashauriwa aanze kufuatana na Dube kwenda ibadani. Bwana mimi nimemaliza, wasalimie wana Simba wenzako. Wape salamu wana Yanga, wape salamu wana Prison.
Mimi wana Yanga siwapi salamu. Mimi nawapa salamu wana prison wa jela jela. Mimi naombea wanangu, mkishindwa kabisa nyi kazeni tu. Itoke tasa ile fresh tu.
Wakishinda kushinda.
Wakishindwa kushinda kazeni tu mpate pointi moja, sisi fresh. Sisi tuko nao tunawasupport mwanzo mwisho.
Wewe uko na Prison.
Mimi niko na prison. Prison mwanzo mwisho.
Bwana shukrani sana kwa kutufuatilia. Niko na ndugu yangu bwana Abubakari. Yeye anakwambiaje? Yeye yuko na Prison. Kama Prison ikishindwa kufunga basi wazuie tu. Sare sare.
Mpira usiingie tu goli. Ujue mpira usipoingia, ujue matokeo ya mpira bwana. Kabla hamjaanza nyote mna pointi moja. Live score hiyo. Sasa wao wakikaza, wakishindwa kufunga na nyinyi msifungwe, shughuli imeisha.
Moja moja hiyo imeisha pointi hizo.
Mnagawana. Ujue Mungu anakukadiria kutokana na riziki yako, wewe unachostahili utakipata.
Mnagawana. Mtu akwambia ukachukua mchezaji mmoja pale Yanga, mmoja tu.
Hamna hata mmoja anayeanza Simba.
We.
Yule mdaka Panzi ndo aje kumtoa Kamara golini. Hamna hata mmoja anayeanza Simba.
Haya bwana.
Huyo kama huyo Diarra mwenyewe ana clean sheet 7. Kamara ana 10. Hasa unaangalia statistics au unaangalia kitu gani?
3-0. 3-0 hiyo.
Wewe unapita na nani kama ndo kocha timu ya taifa?
Napita na pinpini.
Spiderman. Anavuta tu mpira wapi, unakuja hapa. Anarusha kamba unakuja hapa.
Jana zilikuwa zinaingia sasa.
Zawadi, simekwambia zawadi shehe, umpangie mtu za zawadi ile.
Yaani mtu hapa nakula.
Zawadi watu
Mbona yule golikipa Kagera aliitoa ile? Ilipigwa mbali akatoa.
si nimekwambia kapaka rangi upepo, bahati mbaya tu ile kanyosha kwa hapa mpira umetoka.
Akashindwa pale pinpin kamera ba.
Ana ngapi wakati huo?
Ana goli 4.
Unachokipata unagawana na wenzako.
Kwa mlichokipata mkagawana nao.
Tukagawana nao. Sasa utawafunga 5, siku nyingine watakuja da. Watakuja.
Haya bwana Abubakar, mimi nakukimbia.
Haya, karibu tena.
Bwana shukrani sana kwa kutufuatilia.